Na chairman, labda turudi katika upande mwingine wa kukubali kwamba Yanga wamekuwa na misimu, watani wako wamekuwa na misimu miwili mizuri sana, na so far umekuwa na dirisha zuri sana sasa hivi unaonekana unaimarisha kikosi. Labda unaweza ukatueleza ni namna gani ambavyo Simba imepania kurudi katika ule ufalme wao waliokuwa nao wakati ule, wakitinga robo finali mfululizo, wakichukua ubingwa wa ligi mfululizo. Nini tunatarajia nini kutoka kwenye Simba hii ambayo itaanza, ambayo yuko Uturuki sasa hivi na inatamani kuja kuchukua tena ufalme wake?
Siku zote tunapoanza mashindano hatujawahi kuwa na dhamira ya kutokuifanya timu yetu kuwa nzuri. Matokeo ya mpira yanapatikana uwanjani. Sasa baada ya hapo hatuwezi kucomment kitu kingine zaidi ya hapo, kwamba inawezekana ikawa timu yetu ili underperform kulingana na matatizo ambayo tulikutana nayo huko katikati, lakini niseme tu kwamba tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika msimu unaofuata kama ambavyo tumekuwa tukijiandaa wakati mwingine. Baada ya mashindano huwa tunakaa tunafanya postmortem na kuona maeneo ambayo yana mapungufu na kuyafanyia marekebisho. Kwa hiyo tumefanya hivyo na tumerekebisha, tunaamini kabisa tutakuwa na msimu mzuri zaidi katika msimu unaofuata.
Kumekuwa pia kwenye marekebisho hayo hayo ya kutengeneza timu ya ushindani kuelekea msimu unaokuja. Labda mashabiki wa Simba wangependa kufahamu status ya Clatous Chota Chama na klabu ya Simba ikoje mpaka sasa?
Status haiwezi kuwa imebadilika mpaka pale ambapo itakuwa imebadilishwa, kwa maana kwamba mkataba wa Chama na Simba uko intact. Pengine yatokee mambo mengine zaidi ya hapo.
Mpaka lini?
Wa muda gani?
Ni mpaka lini mkataba wake?
Mkataba naamini upo mpaka 2024, 2024.
Kwa bado kuna mwaka mwingine ambao uko mbele.
Kuna mwaka mmoja uliobaki.
Na kwa nini Chama akwenda Uturuki kwenye pre-season na wachezaji wenzake? Kwa sababu ni kipindi muhimu sana cha maandalizi ya msimu mpya.
Kwenye maandalizi haya ya safari kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vimejitokeza. Kuna baadhi ya wachezaji walipokwenda kwenye mapumziko walichelewa kurudi, na kuna taratibu za kiuhamiaji, na yeye akiwa mmoja wapo, na mambo mengine ambayo yalitakiwa yafanyike kabla ya hilo kufanyika, na tunaamini kabisa yatakwenda vizuri.
Kwenye tetesi hizi za usajili, mwenyekiti, Jose Luis Miquissone amekuwa akitajwa pia kwamba anaweza akarejea kujiunga na timu yake ya zamani Wekundu wa Msimbazi Simba. Labda kuna taratibu zozote zile rasmi ambazo mmezifanya kuhakikisha kwamba Miquissone anarejea kwenye kikosi?
Kwa hiyo nataka nitoe taarifa za usajili.
No, kama mnatamani kumuona Miquissone akirejea Simba,
Tunatamani kumuona kama yeye anavyotamani kuonekana
na yeye anatamani,
Na yeye anatamani.
kabisa.
Umejuaje?
Tunawasiliana naye
Kwa hiyo mwenyekiti wa Simba unatuambia kwamba mnawasiliana na Miquissone.
kabla, yani alipoondoka tumekuwa bado tuko naye, na tumekuwa anazungumza na wachezaji wenziwe, anazungumza na sisi viongozi kwa mara nyingi tu, na aliona hapa ni sehemu nzuri ambayo inampendeza, na huwa anakuja mara nyingi, na ninyi hilo mnalijua,
ndio.
Tujui. Unatuambia wewe leo ndo unatuambia kwamba anakuja. Miquissone, wanasema the golden fish has no hiding place. Haiwezekani Miquissone akafika nchi alafu tusijue, aende uwanjani au mtaani.
inajulikana. Hakwenda mtaani, lakini huwa anakuja.
Lakini mwenyekiti, tutarajie labda this time tukisikia saa 7 bahari itaenda kupasuka, yani tunaweza tukashtukia Jose Luis Miquissone anatambulishwa huyu mtu,
Yaani nikizungumza lugha ya kwa urefu na upana, bado hatujafikia kwenye hatua ya kukamilisha usajili.
ndio.
Kwa hiyo tutaendelea
Lakini me attempt.
Usajili wake au usajili kwa ujumla?
wa wachezaji wengi zaidi ya hao mnaowasema. Yeye sijakuwa na hakika kuweza kusema, lakini kama ulivyoniuliza kwamba ninatamani, ndio natamani na yeye anatamani.
Unadhani Simba ina miss impact yake kwa kiasi gani?
Kwanza washabiki wa Simba wanampenda sana na wameonyesha nia na dhamira ya dhati kumhitaji arudi ndani ya klabu. Kwa hiyo hilo kwanza ndio la kwanza, na sisi tunafanya kazi ya kuwawakilisha wenzetu kwenye uongozi. Tunasikiliza maoni yao pia.
Mwenyekiti, ilikuwa rahisi au ngumu kiasi gani kuwaona watani wako wakifika fainali ya shirikisho, na wewe ukiwa mwenyekiti ambaye una jukumu kubwa sana la kuiongoza klabu yako kufika juu zaidi? Miaka ya karibuni Simba ni kama vile ilifungua njia kwenye michuano ya kimataifa. Ilikuwa ngumu au rahisi kiasi gani, au una deni kiasi gani kwa wana Simba?
Aina ya mashindano ambayo wenzetu walishiriki na mazingira, unajua wakati mwingine unaweza ukakutana na mazingira rahisi au ukakutana na mazingira magumu, na niweze kusema pia mara nyingine na maandalizi ambayo wao walikuwa wameyafanya na mbinu ambazo walizitumia, inawezekana. Lakini niseme tu kwamba sisi tunaona kwamba wao kufika kwenye hiyo nafasi ni changamoto kwetu ambayo tunatakiwa, tulishafika zamani, tunataka sasa tu reactivate hilo jambo ili na sisi tuwe katika ramani hiyo. In terms of performance, Simba imeperform, na hata ukiangalia kwenye recent CAF ranking tumepanda, tumeongeza some points, lakini kwa kweli ni jambo ambalo linatuumiza sana vichwa. Tumeingia mpaka hatua ya robo finali misimu mitatu mfululizo, I mean misimu minne mfululizo kwa upande wa Confederation mara moja, kwa maana kwamba tunafika kwenye quarter final lakini tunatolewa kwenye mazingira ya kustaajabisha. Mara mbili tumetolewa kwenye penalties. Sasa nini kinatokea? It's very hard to tell, kwa maana unafikiria, lakini anyway tumesema kwamba tujiandae vizuri zaidi, hilo ndo kubwa.
Majuzi hapa tulikuwa tunakaubishi kwa kawaida sana mwenyekiti. Unadhani kwamba mapato ya klabu zetu yapo tayari kuiziendesha hizi klabu bila kutegemea mfadhili, sio mdhamini, mfadhili? Yaani kwamba leo hii kwa mfano Simba labda aondoke Mo kama mfadhili, sio kama mdhamini tu. Anaweza akaacha udhamini wake akaondoka kama mfadhili kwa sababu najua anatumia hela nyingi nje ya bajeti. Au Yanga kwa watani pale akiondoka labda Ghalibu. Unadhani hizi klabu zetu bado zina power ya kusurvive?
Unajua kuna mambo mengi ambayo yana, labda ukizungumzia mapato yanayotokana na, yani kwa jumla, kwa maana ya udhamini, gate collection na kila kitu, si ndio? Ndio ulichomaanisha au ulizungumzia specifically kwenye gate collection yako?
Yeah. Ndio hivyo hivyo uuzaji wa jezi na kila kitu. Yeah.
Bado tunahitaji kuwa na supplements, kwa maana kwamba mara nyingine kuna vitu vingi ambavyo vinahitaji uharaka na mnakosa nguvu ya kuweza kukusanya, kwa sababu wadhamini labda mnaweza mkatengeneza ratiba kila baada ya muda fulani wanakuwa wanalipa, lakini wakati wao mnategemea walipe mwezi wa let's say leo ni July 14th, if I'm not mistaken.
Ndio.
Yeah.
Mnataka Julai 15 mnatakiwa mmeshalipa kitu fulani, lakini pesa mliotegemea kuipata kwa mdhamini labda Mbet inatakiwa ilipwe tarehe 20. Mna bridge vipi hapo?
Kwa mfano kila kitu kikiwa on time, hizi club zetu zinaweza kujiendesha
Bado kuna mambo mengi yani kwenye uendeshaji wa mpira, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja kikubwa ambacho tunatakiwa tukizingatie. Leo hii tunapozungumza Simba, ukiangalia kwenye infrastructure zinazohusu uendeshaji wa mpira, kama kuna 100% wamefikia 20% peke yake
ya mapato.
ya hizo infrastructure zinazohitajika.
Yeah.
Kwa maana kwamba tunahitaji kuwa na kiwanja, kunahitaji kuwa na vifaa vya mazoezi, kunahitaji kuwa na facilities za aina nyingi tofauti ambazo zinahitajika. Na wewe bahati nzuri umeshasafiri mara nyingi na timu hizi, unaona mnapoenda kule jinsi wenzetu walivyojipanga kwenye maandalizi yao. Na eneo lingine ambalo ni la msingi zaidi, hata huo uchangiaji wa udhamini wenyewe. Leo hii jezi labda imetangazwa kuuzwa shilingi 30,000 au shilingi 40,000. Kuna watu ambao wanasubiri mpaka zifikie seli ndo wakanunua. Yes, wakati wenzetu anapojua kabisa tarehe 15 mwezi wa 7 tunazindua jezi mpya, mwezi wa 4 ameshapeleka hela yake, anasubiri tu, anakuwa na kuponi yake, anasubiri. Ikifika siku anaenda kwa muuzaji, anawasilisha pale, ananunua jezi yake. Wakati sisi tunazungumzia kuzindua jezi tarehe 15 ya mwezi wa 7 mathalan, sio tarehe yetu hiyo, nasema mathalan.
Yeah.
Tayari kuna watu ambao wanavizia waichukue ile jezi ili aende akaiduplicate huko katika eneo analolijua yeye ili afloat mtaani. Kwa hiyo bado uvujaji wa mapato yanayotokana na mchezo wenyewe ni mkubwa sana.
Tena mwenyekiti, ulikuwa unazungumzia hapo umetouch issue ya jezi. Mashabiki na wapenzi wa Simba wamekuwa wakipiga sana kelele na kuwa wanyonge Sometimes kutokana na mchakato wa jezi zenyewe zimekuwa zikija kwa kuchelewa, na wakati mwingine upatikanaji wake, wale ndugu zangu wa kule Kaliua mpaka ziwafikie, msimu unakuwa umefika karibu katikati. Mipango ikoje? Wapi Simba amekuwa akidondoka kwenye kuzileta jezi kwa wakati na kuweza kuwafikia walengwa?
Tunaamini kabisa hayo yaliyojitokeza huko nyuma hayatotokea, kwa maana kwamba tumefanya maandalizi mazuri na ndio maana jezi zimeanza kuuzwa kwa jumla kwa masharti kwamba tukuzitoa mpaka wakati wa uzinduzi. Mpaka kesho ukiwa na fedha yako utaenda utalipa pale kwa yule aliyepewa zabuni ile utapewa, lakini itakapozinduliwa tayari utakuwa unaweza kuzipata. Kwa hiyo hayo tumejitahidi kuyarekebisha, na zipo sababu bila shaka sababu zilizopelekea kuchelewa kwa wakati ule, mzabuni alikuwa naye sio uzembe wake.
Kwa hiyo Simba Day uzi utakuwepo msimu huu.
Mara nyingine ilikuwa ni matatizo ambayo yalijitokeza ndani ya upande wetu, tulibadilisha mdhamini, ilibadilika hivyo. Kuna mambo mengi ambayo yalijitokeza katikati hapo, lakini yote tunasema kwamba tuyaache, tuangalie huku tunakoelekea sasa hivi.
Jana na leo. Jana na leo.